Simba ninavyoiona mimi, kama uongozi wa klabu ya Simba kuanzia bodi ya wadhamini na uongozi wa upande wa wanachama, kama hawajachukua juhudi za makusudi za mapenzi ya klabu yakatangulia kuliko maslahi yao, tutaendelea kuwa wateja kwa Yanga iwe iwavyo. Inaonekana kama vile yani viongozi wamezoea kuchezea mioyo yetu, yani kana kwamba mioyo yetu kwao kuumia umia ni jambo la kawaida sana. Tunao kila sababu ya kulaumu na kulalamika juu ya hili, na wanaona kama vile wana Simba wamekwisha zoea. Kwa hiyo lolote ukiwafanyia wao sawa tu. Hii ni klabu ya wanachama na wanachama ni wachache sana kuliko mashabiki maelfu mamilioni wanaoipenda klabu ya Simba. Watu wachache waliokuwa pale wanaona wao ndio wana nguvu kubwa sana kuliko mapenzi ya watu. Hivi mapenzi ya watu yakiondoka, wakaacha kwenda kwenye milango ya viwanja mbalimbali kwenda kuitazama timu yao, mnaojiita wawekezaji na mnaoipenda Simba, mtawekeza wapi? Maana hakuna mfanyabiashara mjinga ambaye anawekeza kwenye sehemu isiyopendwa, kwa sababu anawekeza, anajua kabisa kupitia Simba atatengeneza ushawishi wa bidhaa zake, atatengeneza attention kwenye mambo yake ya kibiashara. Lakini hao hao wanaomfanya awe ni kiongozi awe mwekezaji kujisikia amani ya kuwa yeye ni kiongozi wa Simba, hawajali juu ya mioyo ya wanasimba. Kwa nini mambo mengi sana ni mambo ya ghafla ghafla tu, unashangaa hakuna utaratibu wa uwazi, openness. Kuna lazima kuwepo na openness, uwazi ambao wanasimba wafahamu nini kinachotafuna timu yao. Yaani haiwezekani wanasimba twende tukavizie uwanjani tujue kwamba Simba ni mbovu. Kwa nini viongozi hawako wazi? Kwa nini msiseme jamani, kuna hivi, jamani, unajua kuna moja mbili tatu, haya matatizo tunayo, na haya matatizo wakati mwingine mnaona kuna moja mbili tatu huwa inatokea kwenye mechi au wachezaji wetu, basi sababu ni haya. Mmekaa kimya, wanabaki wanachama wanaanza kupiga ramli, wengine wanasema uongozi, wengine wanasema wachezaji hawajalipwa, kila mtu anasema lake. Jamani, kupewa nafasi ya kwamba kuna bodi ya wadhamini na kuna viongozi, maana yake nyinyi mnawakilisha mamilioni, wenyewe ni wachache mno, hamfiki hata 100. Lakini kwa nini sisi tumekuwa watu wa kuchapwa tu? Yaani tumekuwa kama vile vilapotwa. Yaani ukipita barabarani unaonekana kabisa Simba kila potwa yule, kila potwa anapita, kila potwa yule, kila potwa. Potwa manake ni kitu legelege, yani maji maji, kwisha ndembe ndembe, kila potwa. Kwa nini tunafanya namna hiyo? Tunakuwa vilapotwa nchi nzima. Tunaomba uongozi uwe na uwazi juu ya kitu gani kinaitafuna Simba, la sivyo msije mkaona baadaye yakatokea matatizo baadaye. Wanachama na mashabiki na wapenzi wakiamua, ujue wanaamua. Tubadilikeni jamani. Mimi naitwa Jakaya Kazungu Bakari, Spika wa Wananchi na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Na hiyo imetoka kwenye damu, sio swala la kuongea mdomoni, kwenye uchungu ndani ya uvungu wa moyo. Tusitaniane hapo.